Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri. Bana, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea tena siku ya leo ambapo klabu ya soka ya Simba watashuka dimbani kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar majira ya saa 2 za usiku. Maandalizi bora kabisa ambayo ameyafanya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huu, wanakuambia wao ni ushindi tu, kwani wamejipanga vyema kuhakikisha wanachukua alama tatu mbele ya Azam FC. Wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wameonekana kuwa na morali kubwa ya kuweza kutaka matokeo. Maana hapa nimekusogezea kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa leo, ambacho kimeandaliwa na kocha Fadlu ambaye anaamini kitaweza kumpatia matokeo katika mchezo huu wa leo. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, nikitazama kikosi cha klabu ya soka ya Simba namuona Kamala ambaye ni goalkeeper ameanza katika mchezo wa leo dhidi ya Azam. Lakini pia katika safu ya mabeki kuna Shomari Kapombe, Hamza pamoja na Chema Lunifondo na Zimbwe Junior. Hii ni safu bora kabisa ya ulinzi ambapo kocha Fadlu ameweza kutengeneza chemistry bora kabisa kwa wachezaji hawa. Lakini pia katika safu ya kiungo kuna Kagoma pamoja na Fernandez Adebla. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli na tumeshuhudia katika michezo ambayo amecheza. Katika safu ya ushambuliaji kuna Jani Ahoua, Kibu Dennis pamoja na Joshua Mutale na Leonel Ateba. Hiyo ndio safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba, safu hatari kweli kweli, ambapo kocha Fadlu ameweza kutengeneza muunganiko mzuri wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na kwa sasa Simba Sports Club wanacheza vizuri kweli kweli na kuleta burudani kwa mashabiki wake, lakini pia kuleta alama na mapointi mengi katika klabu ya soka ya Simba.